Sababu gani hasa zinapelekea huu umeme tunaoita wa ubongo kupata hitilafu huko na kupelekea mtu kupata hizi dalili za degedege na hatimaye tukaziita baadaye huko kama zinaendelea na kudumu tukaziita kifafa? Sababu zipo nyingi na kila kundi la umri fulani lina sababu ambayo inaweza ikatofautiana na kundi la umri mwingine. Kwa mfano tukichukulia kundi la umri la watoto kati ya mwaka 0 mpaka mwaka 1, kwa kiasi kikubwa hawa sababu kuu ya kifafa huwa ni namna alivyozaliwa. Kwa mfano mtoto kazaliwa ameshindwa kulia. Sasa mtoto ameshindwa kulia, hapa maana yake nini? Maana yake mtoto huyu hakupata hewa inayoitwa ya oxygen haraka katika ubongo wake, na hiyo pekee inaweza ikawa inaweza kusababisha sasa madhara fulani katika eneo fulani la ubongo, ambalo hilo eneo la ubongo linaweza kuwa ndio chanzo cha kuharibu umeme wa ubongo na kisha sasa ikawa ndio chanzo cha kupata degedege, na ikaendelea ikawa chanzo cha kifafa. Kwa utaona kundi la watoto hawa anakosa hewa tu anapozaliwa, inaweza ikapelekea kupata ugonjwa wa kifafa. Katika kundi hili pia wanaweza wakapata manjano wakati wa kuzaliwa, na haya ni katika mambo ambayo jamii yetu kwa kiasi kikubwa inayajua. Sasa mtoto alizaliwa na manjano, anaweza akapata homa, ile homa ikapelekea kupata degedege. Degedege linaweza likarudia siku nyingine na siku nyingine, kwa hiyo huyu mtoto anakuwa amepata kifafa. Umri kati ya mwaka 1 mpaka miaka 5 inafanana kwa kiasi fulani na umri huu, lakini mara nyingi sana katika umri huu tunasema maambukizi. Kuna malaria, kuna maambukizi mbalimbali ambapo mtoto akiyapata inaweza ikapelekea shida ndani ya ubongo. Kuna ugonjwa tunaoita meningitis. Meningitis haya ni maambukizi katika mfumo wa ubongo. Anapata bakteria, anapata virus mbalimbali, anapata hiyo ugonjwa wa meningitis. Kwa Kiswahili tunaitaga homa ya uti wa mgongo. Hiyo peke yake inaweza kuwa ndio chanzo cha kuharibu umeme wa ubongo, inaweza kuwa chanzo cha degedege na ikapelekea mtu kuwa na chanzo cha kifafa. Lakini kuna vyanzo vinavyotokana na maisha yetu. Kwa mfano katika kundi la watu kati ya miaka 15 na 40, hili ni kundi ambalo la vijana. Zipo sababu mbalimbali katika kundi hili. Kwa mfano tuchukulie aina ya maisha. Mtu labda anakunywa pombe kali kwa kiasi kikubwa muda mrefu. Kundi hili pia ni kundi lile la wazazi. Mama mjamzito anaweza akapata kile tunaita kifafa cha mimba. Sasa presha ikiwa ya juu wakati wa ujauzito inaweza ikapelekea shida ambayo ikaletesha degedege na baadaye ndio ikawa chanzo chako cha kupata kifafa. Lakini ulaji inajulikana kwa kiasi kikubwa. Matumizi ya nyama ya nguruwe kwa mfano huwa yanaambatana na aina fulani ya minyoo, ambayo minyoo hii kama ile nyama haikupikwa vizuri ama haikutayarishwa vizuri, inaweza ikasababisha maambukizi ya hii minyoo katika ubongo, na hili peke yake tu linaweza kuwa ni chanzo cha kifafa. Kwa hiyo sasa, ndugu watazamaji, utaona kila kundi, kila umri fulani una sababu ambayo inatofautiana na kundi lingine, lakini yote hayo yataishia tu kusema kwamba mgonjwa sasa huyu amepata tatizo la kifafa. Duniani kwa ujumla, sababu kubwa sana ya matatizo ya kifafa yapo chini ya umri kati ya miaka 0 mpaka 15. Lakini katika hili kundi la miaka 40 na kuendelea, sababu kubwa kabisa ya kifafa huwa ni ugonjwa wa kiharusi pia.
Kitaalam kwa Kiingereza tunaita stroke. Ugonjwa huu ambapo ni ugonjwa wa kupooza huwa una kawaida ya kutengeneza makovu katika ubongo, na makovu yale yanaweza yakaharibu mfumo wa umeme wa ubongo na ndio ikawa chanzo cha kifafa. Bahati mbaya sana, jamii yetu imekuwa ikihusisha ugonjwa wa kifafa na imani tunaziita zile zisizo za giza, zisizoeleweka vizuri, imani za kwa lugha yetu ya Uswahili za kishirikina. Kitaalamu hilo halina mahusiano na ugonjwa wa kifafa.